Hii ni sublimation printing kama unavyoona hapa, hii ni ya kijivu. Karatasi hii ni ya sublimation paper ambayo tunaigeuza, alafu tunakuja kuweka kwenye mashine kama hapa. Hii inaendelea hapo, ikihesabu mpaka 0 ina maana itakuwa tayari kama hapo unavyoona. Ina maana hii ni karatasi kama hii hapa, ila niligeuza. Kwa hiyo baada ya hizo dakika ukitoa tu itakuwa na quality kama hii hapa yeah. And mashine hii inaitwa heat press, lakini unaweza ukatumia pasi mbadala wa hii. Kwa utaweka t-shirt yako kama inavyoonekana hapo, alafu utahold ili kuweza kutoa ile mikunjo mikunjo, na baada ya sekunde kama 10 hivi itakuwa imenyoka. Then utachukua karatasi yako utailaza hapo katikati, na hii karatasi inakuwa imeprintiwa katika mirror image, yani inasomeka kutoka kulia kwenda kushoto. Kwa ukiilaza hivi maandishi ndio yatakuwa yanasomeka vizuri kutoka katikati kama hapo, alafu utaiweka vizuri. Joto letu huku ni 220 kwa sekunde 80 mpaka 60 huwa inafanya kazi, ila weka dakika nyingi zaidi ili kupata matokeo mengi zaidi. Then utahold. Ukihold dakika zinaanza kuhesabu kurudi nyuma mpaka pale itakapofika mwisho. Ya itahesabia hapo mpaka itafika 0. Hii mashine ni automatic, lakini kama unatumia pasi basi jitahidi kukandamiza mpaka ifike dakika 2 au 1. Kwa hiyo ikipiga alamu kama hivyo unachomoa hapo, alafu ya inakuwa kama hivi, na hii karatasi yako inabakia kidogo kama hivi, inakuwa haifai. Basi karibu tena katika Mdope Designer. Usisahau kusubscribe, kwa kuwa kusubscribe kwako ndipo ni kama unaonyesha kukubaliana na hizi hali ambazo tunazifanya harakati mtandaoni kwa wakati mwingine. Asante.